Eh bana bro, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu mimi naweza nikakushauri, naomba utuachie Simba yetu, kwa sababu Simba inatufaa sisi. Usitumie hii nembo bro kutafuta umaarufu. Unajua kuna vitu haviwezi vikaingia kabisa akilini, hata kama wewe ukifikiria hivi, kuna mchezaji gani anaweza akatamani akawa kwenye daraja fulani ambalo ni kubwa akarudi tena daraja la chini? Ukirudi nyuma, Elie Mpanzu alikuwa Kongo akicheza kwenye timu ambayo nafikiri iko daraja la tatu, sijui umenielewa. Alikuwa anamilikiwa na Fonde, akamchukua akampeleka AS Vita. AS Vita aliona yeye ni sehemu sahihi kabisa ya kuendeleza kipaji cha football cha mpira wake. Baada ya kutoka AS Vita akaichagua Simba na aliona Simba ni sehemu sahihi ya yeye kuendelea kuonekana kwenye mpira, na ni kweli ameonekana, amefanya makubwa sana na ameenda mpaka fainali kabisa ya mashindano ya Afrika, sijui umenielewa. Sasa eti leo hii umchukue Mpanzu umpeleke Singida kabisa, wakati yeye anahitaji kuendelea kuonekana kwenye football, na ndio maana anajituma sana akiwa uwanjani. Bro, naomba tuachie Simba yetu. Ni rahisi sana kutuachia Simba yetu, sio? Umenielewa? Mimi mwenyewe nilikuwepo uwanjani siku hiyo, ameenda. It's a fairness sometimes kwenye mpira, wale ni wachezaji wako kwenye maisha ya kawaida, ukiachana na ushabiki. Yeye kutoka kwenda kule kwenye vyumba kwenda kuwapongeza baadhi ya wakongwe wenzie ambao wanaocheza mpira pale Singida, lakini hawezi kusaini Singida.